Tazidi kutupa macho yetu kule. Wakazi wa maeneo tofauti ya kaunti ya Kiambu wameshangazwa na visa viwili vya mauaji vilivyoripotiwa eneo la Limuru. Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi wa kina kupata habari zaidi kuhusiana na visa hivyo vilivyotokea usiku wa kuamkia leo. Nyambura Kagia ana maelezo zaidi.
Kisa cha kwanza kilithibitishwa katika kijiji cha Bibilioni na naibu chifu wa kata ndogo ya eneo hilo Rose Wamaitha, ambacho kinahusisha msichana mmoja mwenye umri wa makamo aliyepatikana ameuawa ndani ya nyumba moja ya mwalimu wa sekondari ambamo walikuwa wanaishi pamoja. Kulingana na ripoti ya Wamaitha, mwili wa mwenda zake umechukuliwa na polisi, huku mshukiwa mkuu ambaye ni mwalimu huyo akitarajiwa kuandikisha taarifa kusaidia katika upelelezi.
Tulipata kutoka kwa wanakijiji ya kwamba kuna msichana ambaye ako kwa nyumba na amefia huko, na polisi walikuja na waka make sure wamechukua huyo mwili na wakaenda nayo, ndio investigation ya ni nini kilichoendelea. Sio wakaaji ya hapa, ni watu ambao wamekuja kukodisha nyumba, lakini mmoja wao ni mwalimu katika shule ya sekondari ya girls iliyo in this area.
Kwingineko, katika kijiji cha Kwambera, mhudumu wa pikipiki alipatikana ameuawa na mwili wake kutupwa kando ya barabara ya Nairobi kuelekea Nakuru. Kulingana na wahudumu wa bodaboda, jambo kama hili hutekelezwa na majambazi ambao wamekuwa wakiwahangaisha mara kwa mara, hususan nyakati za usiku. Sasa wanaomba serikali kuingilia kati kupitia idara ya usalama.
Wa bodaboda mwenzetu ameuliwa hapa Kwambera, na tunaomba serikali itusaidie na security juu iko chini. Insecurity ni baya juu tunauliwa, tunanyang'anywa bodaboda, tunapolwa, tunapigwa. Sasa inabidi tuende nyumbani saa 10. Ningewaomba watuwekee security saidi yetu wana bodaboda, juu security ni baya sana sisi kwetu.
Nyambura Kagi.